السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، فإن الإمام مسلم رحمه الله تعالى قد ذكر في كتابه صحيح مسلم حديثا بسنده إلى الصحابي الجليل عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لقد أفلح من أسلم ورزق كفافا وقنعه الله بما آتاه، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. Ndugu zangu Waislamu, wenyeji wa mji huu wa Mirerani katika markazi hii adhimu insha Allah, Markazu Ibn Abbas ambayo inaitwa ni Markaz Ibn Abbas iliyoko hapa getini Mirerani. Kadhalika na ndugu zetu wageni ambao wamekuja kutoka maeneo mbalimbali kuja kuwaunga mkono, kuwafanyia ziara ndugu zao katika markazi hii, Markazu Ibn Abbas, harasahu Allah subhanahu wa ta'ala wa hafidhah. Tumekutana leo sisi sote ikiwa huu ni usiku wa tarehe 18, lailatu athaminati ashara min shahri llahi Sha'ban. Huu ni usiku wa tarehe 18 ya mwezi wa Allah wa Sha'ban mwaka 1446 Hijiria, ni sawa sawa na tarehe 16 ya mwezi wa Februari mwaka 2025 Miladia. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikia kwenye kutano kama hili la kheri. Almuslimun alladhina yu'minuna billahi rabba wa bilislami dinan wa bimuhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam rasulan. Wamekutana Waislamu ambao wanamuamini Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye pekee ndiyo Mola mlezi aliyeumba, na wanaamini kwamba Uislamu ndiyo dini ya haki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wanamuamini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiyo mtume wa Allah wa mwisho aliyekuja na Qur'ani na Uislamu. Tumekutana hapa kwa lengo la kulinganiana min kitabillah ila kitabillah, tulinganiane sisi kutokea kwenye kitabu cha Allah na kuelekezana kwenye kitabu cha Allah, wa min sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tulinganiane kutokea kwenye sunna tukielekezana katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadha al-liqa nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alahu liqa'an mubaraka nafi'an li jami' man hadar wa man huwa ma'ana walau an bu'd. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kutano hili ni kutano lenye baraka ambalo litaleta manfaa kwa wote ambao wamehudhuria na wale ambao tuko pamoja nao hata kama wako mbali kupitia mitandao, ikiwa wako online au wanafuatilia jambo hili kwa nyoyo zao hata kama hawako hapa. Allah subhanahu wa ta'ala atukusanye sote katika manfaa ya vikao kama hivi. Ndugu zangu, nimepewa nafasi ya nasaha katika muda huu, ambapo nasaha zimetangulia tokea baada al-asri kupitia ndugu zangu mashaikh al-akh Sheikh Abu Naima Fadil hafidhahu Allah, wal-akh Sheikh Abu Haidara Abdul Karim hafidhahu Allah. Kwa kweli wamezungumza nasaha nzito zenye kujenga katika dini yetu. Naamini tutakuwa tumezingatia yaliyosemwa na tumeweka azma ya kuyafanyia kazi, kwa sababu ni nuru ya haki. Na mimi insha Allah taala namuomba Allah niyafikie niongeze katika yale ambayo wameyasema ndugu zangu, ikiwa ni mchango wangu wa nasaha kwangu mimi mwenyewe, kwa wenyeji wa hapa Mererani katika markazi hii, Markazu Ibn Abbas, na kwa wale wote ambao wamefika hapa hata kama ni wageni. Nitapenda kuzungumza maneno yangu kuyafunga funga kwa sababu ya wakati. Sitoweza kufunguka kama haya ambayo ninataka kuyazungumza yanavyotaka. Ni mazungumzo ambayo yanahitaji vikao virefu, yanahitaji darasa za siku nyingi, na wakati huo sisi hatuna hapa. Kwa hivyo nitajitahidi insha Allahu taala kukusanya kusanya maneno ili niweze kufikisha hichi ambacho nimekusudia kukifikisha katika muda huu. Na nimeambiwa mwisho wa muhadhara huu ni saa 2:15 au chini ya hapo kidogo. Nitazungumza kwa ufupi ndugu zangu, nikinasihi nafsi yangu na nyinyi nyote, ani thabati ala hadha ad-din hatta al-mamat. Tuzungumzie juu ya kuthibiti juu ya dini hii al-Islam mpaka yatujie mauti yetu. Ndugu zangu, katika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sisi Waislamu kwa umoja wetu na kwa mtu mmoja mmoja kama Muislamu, ni neematul Islam. Ni hii neema ya Uislamu Allah subhanahu wa ta'ala kukujalia wewe umekuwa ni Muislamu. Ima umezaliwa katika Uislamu, babu zako, ukoo wako ni watu wa Uislamu, ukaukuta Uislamu kwenye kizazi chako. Hiyo ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa wewe. Au umeudiriki Uislamu kwa kuwafikiwa kusilimu, ukasikia ulinganizi wa haki, ukasikia da'wa ya Kiislamu, ukaielewa, ukaamini, na mpaka leo uko juu ya Uislamu. Pia na wewe ni katika wale ambao wamegubikwa na neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna katika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa waja wake kama neema ya sisi kuwa Waislamu. Ndugu zangu, nataka mfahamu kwamba al-Islam, Uislamu huu ndiyo dini ya Allah ya haki. Hakuna dini itakayokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama isipokuwa Uislamu. Na Qur'ani imesema hilo wazi kabisa, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika pasina shaka yoyote dini ya kweli ya haki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Bal qala Allah subhanahu wa ta'ala, waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Yeyote ambaye atakayeutaka usiokuwa Uislamu akafanya kuwa ndiyo dini, ukakhitari wewe mila zingine, ima Uyahudi au ukachagua Unaswara au Ubudha, Umajusi, au ukachagua mambo ya mila, na wengine ni wapagani, ukafanya kwamba hayo ndiyo dini yako tofauti na Uislamu, Qur'ani inatuambia kwamba hutokubaliwa. Falan yuqbala minhu, hapatakubaliwa kutokea kwake huyo mila hizo. Na si hilo tu, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, naye mtu huyo ambaye Ameukhitari usiokuwa Uislamu, atakuwa huko akhira ni miongoni mwa waliokula khasara. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo nimeitanguliza mbele yenu, alhadithu rawahu Imam Muslim rahimahullah, hadithi ya Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema sahaba huyu mtukufu kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, laqad aflaha man aslama, kwa hakika amefaulu, amefanikiwa yule aliyekuwa Muislamu. Zingatia haya maneno, laqad aflaha man aslama. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kwa hakika amefaulu, amefanikiwa yule aliyekuwa Muislamu. Waruzika kafafan, na akaruzukiwa kutosheka. Wakannaahu Allahu bima atah, na Allah akamkinaisha mtu huyo kwa kile ambacho amempa. Mahala ambapo ninapakusudia kwenye hadithi hii, barakallahu fikum, ni pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, laqad aflaha man aslam. Alislamu barakallahu fikum falahun, bal kullu falahin. Uislamu ndiyo kufaulu, bali kufaulu kote kuko ndani ya Uislamu. Tujalie wewe mwanadamu umepewa kila kitu katika ulimwengu, umepewa mali chungu mzima, ukarundikiwa mirundo ya mali, ukapewa vyeo vikubwa vikubwa, ukafikia ukomo wa ukubwa kwenye ardhi, ukapewa elimu nyingi tu na ujuzi mbalimbali, una mavyeti na mashahada makubwa umebeba, ukitoa CV zako watu wote wanakimbia ofisi namna ulivyosoma, lakini ukaukosa Uislamu, wewe umekosa kila kitu, wallahi alazim. Na ndiyo maana wanawazuoni wanavyozungumzia Uislamu wanauzungumza kama tunu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huwatunikia waja wake. Uislamu bwana haupatikani kwa sababu ya pesa, kwamba una pesa nyingi ndio ukaupata Uislamu. Uislamu haununuliki, hauna bei. Wala Uislamu haupatikani kwa sababu ya vyeo, wala Uislamu haupatikani kwa sababu ya taaluma mbalimbali na ujuzi mbalimbali, au kwa sababu ya watu uliokuwa nao. Ni mtu una wafuasi wengi, una watu wengi wanakusikiliza, eti kwa sababu ya mambo haya na mengine ukaupata Uislamu. La hasha. Uislamu ni riziki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ukhitari waja wake akawapa. Na ndiyo maana sisi twatakiwa tudumu katika shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala ala ni'mati lislam. Tumshukuru Allah kwa vinywa vyetu, tumshukuru Allah kwa nyoyo zetu, tumshukuru Allah kwa amal, kwa kazi za viwiliwili vyetu, ala ni'mati lislam, kwa sababu hatukuipata hii neema kwa kuhonga. Na kama ni hivyo, pana wengi wangeipata neema hii wenye uwezo wa kuhonga, lakini pana matajiri wangapi pamoja na utajiri wao wana kila kitu, lakini hawajaafikiwa kuujua Uislamu. Na mtu ana kila kitu katika mali, mtu ana asset za kisawasawa, mtu mjanja, katembea nchi mbalimbali, fanya biashara mkubwa, anajua mambo, huwezi kumdanganya, lakini amedanganywa kwenye dini, ameukosa Uislamu. Pengine anafuata dini ya batil, anaabudu mizimu, wengine wanaabudu masanamu, anaamini kwenye matambiko, na wengine wanaamini kwamba wala hakuna Mungu kamwe, hii dunia hii nature tu, ni mambo yamejitokea yenyewe tu kama viroja. Wako watu hao, na mtu namuona ni mtu wa sawasawa, ana akili, lakini Allah amemkosesha neema ya Uislamu. Watu wana vyeo, ni wafalme, wengine ni maraisi, wengine wana zaidi ya vyeo hivyo, mabwana wakubwa, lakini wameukosa Uislamu. Bali pana watu ni wajuzi, mafundi, teknoloji kwao iko mbele kabisa, wameshindwa kutengeneza roho tu, lakini utaalamu wao unatajika katika dunia, namna walivyokuwa mbali katika teknolojia, wakiunda vitu mbalimbali, Wanatengeneza vyombo vya angani, vyombo vya majini, vya ardhini, vifaa mbalimbali vya kielektroniki, mashine mbalimbali. Leo watu wanakosa ajira kwenye viwanda na maeneo ya kazi kwa sababu mashine zafanya kazi. Mashine moja yafanya kazi ya watu 200 mpaka 500 na zaidi ya hapo. Teknoloji, watu wamefutwa kazi bwana. Kwa sababu nini? Watu wameingiza ujuzi na utaalamu. Lakini watazame hawa watu wenye teknolojia, wamekosa kumjua Mola wa haki. Washirikina, watu wa mizimu. Angalia hapo Asia tu, waangalie Wahindi wengi tu, wataalamu kweli kweli. Mnasafiri kwenda India nyinyi kufuata bidhaa mbalimbali, lakini pana dini za kila aina kule. Wengine waabudu misumari, kuna wenye kuabudu nondo, wengine waabudu vileja, wengine milima, wengine mapango, vituko. Huyu huyu ng'ombe huyu tunayemnywa supu sisi tukafurahi, tukafyonza na mifupa ile, ukamwambia mwenye bucha nkatie jembe bwana, nikapige mchemsho wa ndizi. Huyu ng'ombe huyu ndiyo Mungu wa watu. Pana watu wasikitika tunamla Mungu wao. Maziwa hawanywi pia, nini, maji ya Mungu yale. Lakini ni watu wasomi. Nenda China huko, hawajui Mungu wao. Mtu anaabudu wingu, wingu likufunga anafunga macho, analia kabisa kwamba wingu limetanda, Mungu huyo. Wengine waabudu nyota, wengine milima, wakienda milimani. Lakini wataalamu wameukosa Uislamu. Mimi na wewe pengine wala hatuna taaluma yoyote hiyo ya kidunia. Darasa la 4 failure, umepata 0. Hatuna lolote sisi zaidi ya kujua kuhesabu hela na kama wanawake kusoma talaka basi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katupa Uislamu, katupa dini ya haki. Kwa hiyo hii ni tunu Allah subhanahu wa ta'ala ametutunukia sisi, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tusiichezee tunu hii. Nitasoma maneno hapa, hupenda kuyasoma haya maneno mazuri sana ya al-Imamu al-Alim min sadati tabi'in wa min kibarihim rahimahullahu ta'ala, al-Imamu al-Muhaddith Abu al-Aliya ar-Riyahi al-Basri rahimahullah. Amenukuliwa akizungumza maneno kuhusiana huu Uislamu na nafasi yake na namna Waislamu tulivyokuwa na dhima ya kuuchunga na kuuthamini huu Uislamu. Amenukuliwa al-Imamu Abu al-Aliya ar-Riyahi rahimahullah na al-Imamu Shatibi Imamu as-Sunnah kwenye kitabu chake Al-I'tisam. Al-Imamu Shatibi rahimahullah ma'ruf Abu al-Qasim Ar-Ru'aini Al-Andalusi rahimahullah, anamnukuu Al-Imamu Abu al-Aliya alisema, ta'allamu al-Islam, nyinyi Waislamu nyinyi usomeni Uislamu. Fa idha ta'allamtumuh, na pindi mtakapousoma Uislamu mkaujua vizuri, anasema rahimahullah, fala targhabu anhu, basi msiuchukie Uislamu. Isitokee kuna mmoja wenu akauacha Uislamu kwa kuuchukia. Usifanye kosa hilo, utajuta majuto ambayo ni mjukuu shekhi, hayatukufaa kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema, wa alaikum bisirati almustaqim, na ni juu yenu nyinyi Waislamu kulazimiana na njia iliyonyooka. Kisha akasema, fa innahu alislam, na hakika hiyo njia iliyonyooka ni Uislamu. Kisha anasema rahimahullah, wala tataharafu ani sirati yaminan wa shimala, na wala msiende kombo nyinyi kwa kuiacha njia mkaenda kulia na mkaenda kushoto, mkaacha njia kuu na mkachukua njia za pembeni chochoro, msifanye hivyo. Kisha anasema, wa alaikum bisunnati nabiyikum sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ni juu yenu vile vile kulazimiana na sunna ya mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lianna sunna tafsilun lilislam, kwa sababu sunna ndiyo ufafanuzi na uchambuzi wa Uislamu. Hakuna Uislamu bila ya sunna. Ukajitia ni Muislamu kwa Qur'ani peke yake, muongo, kama walivyokuwa waongo wale watu waovu kwenye kundi la Al-Qur'aniyun, watu wa Qur'ani peke yake, waongo na wamefeli katika kutekeleza Uislamu. Ibada zao vituko, Itikadi zao vichekesho, kwa sababu wameikataa sunna. Huwezi kuikataa sunna ukabakia na Uislamu. Uislamu wote umefafanuliwa na kuchambuliwa na kuwekewa misingi madhubuti na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Imam Abu al-Ali anasema wa alaikum bisunnati nabiyikum sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ni juu yenu nyinyi kulazimiana na sunna ya mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa iyyakum wa hadhihi al-ahwa, na tahadharini haya mambo ya kuzua albid'a, mambo ya bid'a katika dini, mambo ya kubuni, mafundisho ya kuundaunda ambayo hayana dalili, yaepuke mambo hayo. Dini yetu ya Kiislamu ni dini ya hujja. Qala Allah, qala Rasulullah, qala ahlul ilm min as-salaf. Ndiyo maneno yetu sisi, ni ushahidi mwanzo mwisho. Mambo ya rai, maoni, nadhani, huenda kuna ubaya gani, haya mambo kwenye dini hii hayana nafasi. Labda huko katika mila zingine ambazo si za Kiislamu ndio kuna mambo ya meza duara huko, mabwana wakubwa wakikaa wanaamua hii itakuwa ibada, hii tunaisitisha. Haya, kama mnasikia baadhi hata ya makanisa wanaoana waume kwa waume, wanapingwa, lakini baadhi ya viongozi wamepitisha hayo, hawana neno. Ni haki hizo za binadamu. Baadhi ya mila zimefikia huko kwa sababu hawana mafundisho ya kweli ambayo wanayafuata. Uislamu huwezi kutuletea jambo la kuchomekea, hata kama ni shekhe. Mashekhe tunawakatalia pia atuchomekee jambo katika dini kwamba jamani, natoa mfano tu, muda wa alfajiri ni mrefu pale na Waislamu mwazurura tu, mkimaliza hapo mnakaa kwenye kahawa tu. Sasa bora rakaa za alfajiri kwa kuwa ni ina muda mrefu fajiri ziwe 3 au 4, mtamkubalia nyinyi? Sisi jopo la mashehe tumekaa tukapitisha kwa kauli moja, rakaa za fajiri kuanzia sasa ziwe rakaa 4 badala ya 2. Utakubali? Tutawaambia msipeleke hivyo mashehe zetu. Aina dalilukum? Ndio swali letu hilo. Dalili yenu iko wapi? Leteni hoja mezani. Qala Allahu, qala Rasulullah. Tutageuka. Hawana dalili, watabakia na maneno yao. Hatuna habari ya sheka nena hapa bila hujja. Hii ndiyo dini tuliyokuwa nayo sisi, dini iliyokuwa juu ya misingi ya dalili. Hatutaki bid'a. Shekhe anasema tahadharini na mambo ya bid'a. Ndugu zangu katika imani, enyi wakazi na wenyeji wa hapa Mirerani, ndugu zetu wa Markaz Ibn Abbas, Allah subhanahu wa ta'ala amewatunuku nyinyi kama alivyotunuku sisi neema hii ya Uislamu. Falnathbut alayhi, tuthibiti juu ya Uislamu, tusiyumbe na tusikubali kuyumbishwa, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabat juu ya dini hii kama inavyotakiwa, tusife isipokuwa tunakufa juu ya Uislamu. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, naendelea kumwabudu Mola wako mlezi, anaambiwa Mtume alayhi salam, mpaka yakujie mauti. Bali Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an atuambia, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Tunasomewa ayati hizi kwenye khutab kila Jumaa na kila kwenye minasabati, mashaikh wanasoma aya hizi. Enyi wale ambao wameamini, mcheni Allah, ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Allah ukweli wa kumcha kwa kutekeleza maagizo ya Qur'an na Sunna na kukomeka na makatazo yake. Kisha Allah anatuambia wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife nyinyi isipokuwa mmekufa hali ya kuwa nyinyi Waislamu. Tuchunge neema hii. Sasa ndugu zangu, msidhanie kwamba kwa kuwa Allah ametupa neema hii ya Uislamu, neema hii ya Sunna, masha Allah, msidhani kwamba mambo yatakuwa mepesi kwetu sisi mpaka tukutane na ajali yetu. Msidhanie hivyo. Mara nyingine Allah subhanahu wa ta'ala huwapitisha waja wake kwenye mitihani mbalimbali, akawaonja na akawajaribu katika dini, akitaka kuwajua wa kweli na wale waongo. Lakini wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala Anatuletea mitihani katika dini ya tuonje, tupate maumivu ili apate kutusamehe. Tunapothibiti kisawasawa, tunasamehewa sisi madhambi yetu, apate kutubariki katika umri wetu na dini yetu. Kwa hivyo ndugu zangu, mitihani ipo katika dini. Sasa aliyekuwa Muislamu afahamu kwamba si mara zote atatembea kwenye ukoka au kwenye red carpet, dini laini kiyoyozi tu. La, pana wakati utatembea kwenye vikwata na mbigiri, utachomwa na jua kali, utakabiliana na upinzani wa wale wasioutaka Uislamu na maadui. Utakumbana na maadui wa mbali na maadui wa karibu waliokuzunguka. Wengine ni sehemu ya familia yako, watakugeuka kwa sababu ya Uislamu ulioushika na sunna, watakuwa maadui zako. Wengine kwa siri, kwa sababu wanakuheshimu pengine, lakini wakikaa kwenye vikao vya siri huko wanakusema na wanakupangia njama ili ufeli kwenye dini yako. Na wengine wana ujasiri wakadhihirisha uadui wao mbele yako mpaka ukashangaa, na huyu pia, hata wewe kaka unanifanyia hivi. Naam, mazingira hayo muumini anayapitia, si wakati wote ni starehe tu. Na kama ingelikuwa hakuna mitihani katika dini, basi wema waliotangulia wangehifadhiwa na hiyo mitihani, kwa sababu imani zao zilikuwa za juu na Uislamu wao ulikuwa ni wa viwango, viwango ambavyo vimethibitishwa na Allah mwenye dini hii. Soma Suratul Baqara, Allah anatuambia sote, fa in amanu bimithli ma amantum bih faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaqin fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim. Fa in amanu, ikiwa wataamini hao Mayahudi, Manasara na watu wote kwa ujumla wao, bimithli ma amantum bihi, kwa mfano wa vile ambavyo mmeamini nyinyi, wakaamini kwa kile ambacho mmekiamini nyinyi. Kina nani hawa wenye kuambiwa wameamini wakati Qur'ani yashuka? Nani hao? As-sahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Wanaambiwa watu wakiamini kwa mfano wa vile ambavyo wameamini masahaba, faqad ihtadaw, basi watu hao watakuwa wameongoka ikiwa imani yao ni kama imani ya masahaba. Hebu angalia imani ya masahaba inavyopigiwa chapuo na kuthibitishwa kwamba ni imani ya viwango. Wengine wasiokuwa wao wakiamini kama wao wameongoka, na ambaye atapinda akadharau imani ya masahaba, huyo amepotea. Wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaqin, na ikiwa watakengeuka wakaacha imani hiyo, basi wafahamu kwamba hakika wao wamo ndani ya upinzani, wanampinga Allah na mtume wake. Fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul basir, basi Allah atakutosha nao hao. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni msikivu na ni mwenye kuona. Allah ni mjuzi wa kila kitu. Ingelikuwa imani haina mitihani, nukta yangu sasa, wasingepitishwa katika mitihani hawa wabora ambao imani zao zimesifiwa. Wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawzu al-azim. Hawa as-sabiquna al-awwalun, Suratu Tauba hiyo, hawa wanaosifiwa hawa na imani waliokuwa nayo. Bali Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Nisa anatuambiaje? Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Inasifiwa imani ya masahaba, inasifiwa njia yao, tariqu salaf, manhaju salaf, inasifiwa kwenye aya hizi. Wa ma'a dhalika barakallahu fikum, pamoja na hayo yote walipitishwa wema hawa katika mitihani kwenye dini yao. Seuze mimi na wewe Waislamu wa leo tuliochelewa, tunaishi katika akhiru zaman, zama ambazo dini imekuwa na dhaifu, dini na udhaifu.
Batili ndio ina nguvu, watu wengi hawautaki Uislamu. Sisi hali zetu zikoje ikiwa wale wabora walipitishwa katika mitihani? Ndio Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani ukisoma anauliza swali, lakini si swali ambalo watakiwa ujibu wewe, ni swali la kukemewa, istifhamun inkariyun, wanaita watu wa lugha, ni swali la kukemewa kwamba vipi nyinyi, inakuwaje mkafikiria hivyo? Hivyo si sawa mnavyofikiria, lakini si swali la kawaida kwamba ujibu. Katika suratul Ankabut aya ya kwanza tu Allah subhanahu wa ta'ala anasema alif lam mim ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Allah anasema alif lam mim hurufun muqatta'a. Allah ndiye mwenye kujua muradi wa herufi hizi na maana yake. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna, hivi wanadhania watu, ndio hii istifahamu inkariyun. Ahasiba an-nasu, hivi je wanadhania watu wataachwa waseme tutumeamini na hali ya kuwa wao hawafitiniwi? Yani kuna mtu anadhania hivyo, mtabakia tuna imani tumeamini sisi waumini bwana, bila ya kupitishwa kwenye fitna na maonjo, mkapitia kwenye kikaango, mkapashwa moto. Kama kuna mtu anafikiria kwamba anaweza akawa mu'min bila kupata mitihani, Allah anamwambia kwa istifahamu hii, sivyo hivyo, haiwezekani. La budda lilmu'min min alibtila, lazima mu'min apitishwe kwenye ibtila. Sasa wanadhani watu wataachwa tu waseme tumeamini, wa hum la yuftanun, na hali ya kuwa wao hawafitiniwi. Allah anasema walaqad fatanna alladhina min qablihim, kwa hakika hasa tuliwafitinisha wale ambao waliokuwa kabla yao. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin, na Allah subhanahu wa ta'ala atawajua kwa hiyo mitihani wale ambao ni wa kweli, wala ya'lamanna alkadhibin, na atawajua wale warongo. Aya inamalizia kutaja hikma ya ibtilaat. Hikma ya mitihani ni kuchuja wale wa kweli katika dini, watafahamika kwa sababu watabakia katika dini pamoja na misukosuko, pamoja na madhila na mateso. Ama wale waongo, wazee wa kuamini kinchancha, au walikuwa wanachungulia huenda pana maslahi, labda pana mzigo umeingia, pengine pana udhamini hapo, Mwarabu atakuwa yupo hapo, mbona jamaa wanang'aa hivyo, hebu na mimi. Watu kama hawa wa maslahi hawa huwa hawabaki, misukosuko ikija. Ndio katika hikma za mitihani hizo, wale wa kweli watathibiti na wale warongo wanapuruka. Na wallahi watu hujaribiwa kwa mikidari ya dini zao.